Wewe ni mmoja wa watu wanaofanya kwenye industry ya production, kwa maana unafanya wazo hadi linakuja linatokea linakuwa ni kitu. Thoughts to become things.
Yeah.
Ni kitu ambacho watu wengi sana wanashindwa, kwa sababu mawazo ni kiwanda ambacho kila mmoja anacho. Na mimi nimekaa kwenye industry ya media kwa muda mrefu na kutana na watu ambao wana mawazo mengi, sio tu mawazo kwa maana ya kutengeneza content, kwa maana hata mawazo mengine ya kimaisha tu, lakini kulitoa jambo kutoka kwenye wazo kulipeleka kwenye action, kulipeleka kwenye jambo linaloonekana, imekuwa ni kazi kubwa sana, especially kwa vijana. Tunaishia tu kulalamika ama kuishia tu kusema kwamba kuna sababu mbalimbali, ama inatokea tu kwamba hatuwezi, yani inashindwa. Umejifunza nini kwa miaka yote ambayo unafanya kazi ya kutengeneza mawazo kuwa mambo halisi?
Yeah, kwanza tujue kuwa na wazo ni kitu kigumu sana, japo sio ambacho mtu anatakiwa kusomea. Yaani kupata wazo sio kusoma. Yaani una haja kwenda shule ili uwe na mawazo. Kwa sababu unaweza ukalala, unajua kuna watu wengine wanalala tu afu anaota anapata wazo fulani la kufanya jambo fulani. Lakini kuchukua ile hatua ya kufanya hilo sasa ndio inahitaji utulivu na elimu. Yaani lazima ujue jinsi ya kuinteract na watu. Kwa mfano wewe unapita njia ambayo wakati mwingine unaweza kuomba msaada usaidiwe, lakini hamna kukusaidia kwa sababu kuna njia unapita ambayo hamna mwingine anapita. So unatakiwa kuwa makini na kuwa na chaguzi nzuri ya njia. Inawezekana wewe unawaza, mimi wazo langu jinsi ya kulitatua nipite hivi. Sasa kama ukufanya research na kusoma, utakuta kumbe unapita njia ambayo watu walishaiona ni matatizo. So hata mtu kukusupport yuko hawezi kusupport. Sasa wewe bwana vipi bwana huko mbona unapotea? But kama umetumia akili, umesoma mazingira, sio kusoma darasani tu, kusoma mazingira, kuelewa mchezo, utapita njia sahihi, afu utakuta kuna wenzio wanaenda huko huko. Sasa ukiwa unaenda huko ndio utakuta watu wanakusupport. Ukimwambia wewe nisaidie kuniboost gari yangu hapa, anakuboost kwa sababu na yeye anaenda huko huko. Sasa nikirudi katika ulimwengu wa kawaida, katika ulimwengu wetu wa maisha ya kawaida, vijana wengi wanatumia njia moja ya simulizi. Simulizi ni kila mtu anacho kipaji cha kusimulia. Hata wewe unasimulia maisha yako kwa njia nyingi tu. Njia ya kwanza ni ya maneno. Unaweza ukasimulia jambo ama ukaishi kwa kutumia maneno tu. Lakini simulizi nyingine ni ya vitendo. Sasa kama utashindwa kusimulia kwa vitendo, ndio maana mabubu hawaongei lakini wanaishi kwa sababu wanasimulia kwa vitendo. Sasa watu wengi, vijana wenzangu wengi hawawezi kusimulia kwa vitendo kwa sababu wanaamini ni vigumu, kwa hiyo inabidi asimulie kwa maneno. Kwa hiyo utakuta mambo yake mengi anayaongea alafu hayafanyii kazi. Yaani anasema tu
Unahisi tunahitaji nini hapo? Tunahitaji elimu, tunahitaji malezi au tunahitaji experience? Ni nini kinafanya mtu aweze kumove haraka kutoka kwenye mawazo na kuweka kwenye action? Wewe umepata wapi ile?
Mimi nafikiri vyote vinahitajika, ila kingine kinachotuangusha wabongo ni kacha. Yaani tumeshakuwa na hiyo kacha ya kuto kufanya. Yaani tukiona mtu anafanya tunaona anajishaua. Unajua, au naye anajifanya anajua, yaani anajifanya naye anajifanya anapambana, yaani unaelewa? Yaani kuna ile kacha, mtu anaona akishinda asubuhi mpaka jioni nyumbani, anaona ni sawa tu. Yaani hahitaji hata elimu, yaani ni kitu kidogo tu cha kwamba unashinda nyumbani asubuhi mpaka jioni unaona ni sawa tu.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.